Lakini pia mchango wa sekta ya madini ni mkubwa kama tunavyofahamu kwenye masuala ya CSR. Sekta ya madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa. Mtaona huko kwenye migodi wachimbaji wamekuwa wakitoa misaada katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya vijiji ikiwemo kutoa huduma za afya na elimu. Kwa hiyo mchango wa sekta ya madini ni mkubwa sana katika mkoa huu. Aidha, sekta ya madini imeendelea kuwa kinara katika kuwawezesha Watanzania kupata fursa mbalimbali ikiwemo za kujiimarisha kiuchumi. Lakini pia kama mnavyofahamu, mkoa wa Arusha ni kitovu cha utalii na shughuli zetu za madini au biashara za madini zinaendana na mambo ya utalii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mtaona, na hapa nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia programu yake aliyoandaa ya Royal Tour imeweza kuongeza idadi kubwa ya watalii katika jiji la Arusha, na hivyo na sisi sekta ya madini tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana na ujio wa watalii hao. Kwa hiyo mkoa wa Arusha kimkakati unakuwa ni mkoa ambao unaweza unakuza sekta ya madini, lakini pia pamoja na sekta nyingine ambazo zinategemea masuala ya madini. Aidha, mtafahamu pia kwamba mkoa wa Arusha ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa napo tumekuwa tukipokea wageni wengi sana wanaokuja kwenye mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo viongozi wa kimataifa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukinufaika sisi kama sekta ya madini kupitia biashara za madini na masuala mengine.